Hospitali ya PCEA Kikuyu inachunguzwa ili kubaini iwapo madaktari wake walikosa kuwajibika katika upasuaji wa Claire ambaye alihitaji kufanywa marekebisho ya jicho kengeza. Upasuaji huo sasa umefanya mtoto huyo wa miaka 6 kulemaa. Charity Mwangi na taarifa hiyo.
Siku moja kabla ya upasuaji wake, Claire alikuwa mwingi wa furaha na michezo. Sasa hali yake imedhoofika, anasalia kitandani na tabia zimerudi kama za mtoto mchanga.
Alipata mtoto wake kama amelazwa kwa kitanda ya theater akiwa anawekwa oxygen huku akitolewa amewekwa mapipe kwa mdomo.
Babake amesalia hapa katika hospitali ya Bellevue iliyoko katika mtaa wa South C jijini Nairobi kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kulingana naye, upasuaji ulichukua muda zaidi kinyume na alivyoambiwa na madaktari wa hospitali ya PCEA Kikuyu. Ingawa walitaka mtoto wao apelekwe Kenyatta baada ya matatizo yaliyotokea, hospitali hiyo iliahidi kugharamia ada za matibabu katika hospitali yenye gharama ya chini na basi kuwatuma katika hospitali ya Bellevue.
Hapo alikuja akiwa in a state of cardiac arrest, which was caused by severe brain hypoxic injury. Kwa hiyo alikuja katika hiyo hali, she was in a very bad state.
Claire alipata shida ya ubongo iliyosababishwa na upungufu wa hewa. Hili kulingana na madaktari silo tukio la kawaida katika chumba cha upasuaji.
It's not possible to tell whose error it was, either anesthesia or whatever, but what I'm sure of is the complication rose while in theater.
Madaktari wanasema kuwa shida ya mgonjwa huyo inaweza kutatuliwa kwa kufanya upasuaji wa ubongo, lakini tatizo ni malipo.
The finance manager for Kikuyu Hospital had committed himself to an SMS.
Hospitali ya PCEA Kikuyu imekana madai kuwa walitoa ahadi kwa wazazi wake Claire kuwa watalipa ada za hospitali na pia wameshindwa kutoa sababu mwafaka kwa nini walimhamisha Claire. Bodi ya madaktari inafanya uchunguzi kubaini iwapo hospitali ya Kikuyu ilikosa kuwajibika kwa kutoa matibabu yanayofaa kwa mgonjwa huyo.
We wrote to the hospital on 10th of October and we expect the hospital to respond to us by next week, Friday. So once the hospital has given us their position, whatever report they give to us, we shall share the same report with the complainant.
Uchunguzi huo unaweza kuchukua muda wa miezi 3. Wasiwasi ni kwamba huenda Claire akaathirika zaidi endapo hatopata matibabu haraka iwezekanavyo. Charity Mwangi, NTV.